Watu ambao wanatafuta heshima katika jamii, wanatafuta kusifiwa na wengine, wanatafuta kujulikana katika jamii. Walikuwepo watu wa namna hiyo, au watu ambao wanataka wapewe nafasi kubwa kubwa katika jamii ili watu wapate kuwaheshimu, wapate kuwasifu. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuwarekebisha na anachukua utenzi ambao hao watu walikuwa na uimba, utenzi wa Kristo, anautoa kuonyesha jinsi gani tunavyopaswa kuwa. Na katika utenzi huo anaonyesha waziwazi kwamba Kristo alikuwa yu pamoja na Mungu, alafu baadaye akaamua kuachilia ule utukufu. Alikuwa pamoja, alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kule kwa sana Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Akaamua kushuka, kujishusha, akawa mwanadamu na akakubali kuteseka, akauawa msalabani. Alafu lakini Mungu hakumwacha, alimfufua na akampa jina ambalo ni kubwa kushinda majina mengine, na kila ulimi utaapa kwamba Kristu ndiye Bwana. Kwa hiyo aliwapa utenzi huo kujaribu kuwaonyesha jinsi wanavyopaswa kuwa, wanyenyekee kama Kristo ambaye hakupenda kuwa na heshima katika jamii. Kristo alipenda kuwa wa chini, aliacha utukufu, lakini akaja kuwa kama sawa na sisi. Wewe fikiria mtu ambaye humu duniani kuna watu ambao tunasikia kama wafalme au malkia wanavyoishi maisha ya kifahari, maisha ya juu kabisa kabisa. Alafu huyu mfalme au malkia kwa hiari yake amue kuacha, ajishushe awe kama maskini wa chini kabisa kabisa, ajishushe awe kama maskini wa kawaida, achane na ile fahari yake, awe kama mtu wa kawaida. Ndivyo ilivyokuwa kwa Kristo, kwamba alikuwa na utukufu lakini ameachilia hayo akawa sawa na sisi. Kwa hiyo Paulo anawaambia Wafilipi wanyenyekee kama Kristo, waache mashindano ya kuwa kutafuta ukubwa, kutafuta sifa katika jamii. Ndugu zetu, hata sisi katika jamii zetu binadamu tunatafuta vyeo, tunapigania kuwa wakubwa, tunapigania kuwa na nafasi mbalimbali ili tupate kuheshimika, ili watu wakikuona wakuheshimu na kadhalika. Hapana, tunaambiwa kwamba tusiwe watu wa namna hiyo, tunyenyekee kama Kristo aliyeacha utukufu wake na kuwa sawa kama sisi binadamu. Tusitafute makubwa, tusitafute maslahi yetu sisi wenyewe, bali tutafute maslahi au mafaa ya watu wengine, kwa wale ambao tunakaa nao katika jamii. Kujitahidi kupigania kwa ajili ya maslahi yao, sio kupigania maslahi yako binafsi, kupigania heshima binafsi, hapana. Na katika masimulizi ya mateso ya Kristo tumesikia Kristo anavyohukumiwa, anaenda safari ya mateso, anapigwa sana, anatemewa mate, anapigiliwa misumari msalabani, anavuliwa nguo, anakufa msalabani. Tumesikia haya alivyonyenyekea kwa upole, akituonyesha mfano kwamba mateso yapo, mateso yapo, hatuwezi kuyakwepa. Na Kristo alikubali kuteseka, si kwamba ateseke ili atuondolee mateso, ila aliteseka ili atufundishe namna gani Ya kupita katika mateso. Utendeje unapoteseka? Alitufundisha kwamba katika mateso unatulia na unaweka matumaini yako yote kwa Mungu. Na hata wale waliomtesa Kristo aliwaombea kabla hajakata roho. Anasema, Baba wasamehe, maanake hawajui watendalo. Sisi tukiteswa, kwa mara nyingi tunamwomba Mungu hao walio wanatutesa wapatwe na mabaya. Ndivyo ambavyo inavyokuwa. Tunapenda watesi wetu wapatwe na mabaya. Pana Kristo hakufanya hivyo, na uwezo alikuwa nao wa kufanya hata wale ambao walikuwa wanamtesa wapatwe na mabaya. Alikuwa nao uwezo, lakini hakufanya hivyo. Amekubali mateso, akanyenyekea mpaka dakika ya mwisho alipokata roho. Na katika simulizi tumesikia wale wanyang'anyi wawili waliosulubiwa pamoja na Kristo, kwamba mmoja anamdhihaki, mmoja anamdhihaki, we kama ni mwana wa Mungu shuka, jiokoe utuokoe na sisi. Lakini mwingine anamkemea, anamwambia hapana, huyu hajatenda lolote baya, lakini sisi tunapata malipo ya yale ambayo tumetenda. Na mwishowe anamwambia Kristo, nikumbuke katika ufalme wako. Na tuliambiwa kwamba Kristo alimwambia, leo hii utakuwa na mimi paradisini. Huyu mwizi mnyang'anyi alikiri ubaya wake na kujuta, anaposema kwamba, anapomwambia yule mwingine kwamba Kristo huyu hajafanya kosa, tuliofanya kosa ndio sisi. Huko ndio kujuta, na naomba Kristo amkumbuke. Ndugu zangu, ndio hivyo kwamba makosa tunayo sisi, sio malaika, na wala tusione kwamba wengine ndio wenye makosa, sisi hatuna makosa. Bali makosa ambayo tunayo, maovu ambayo tumefanya, tunayakubali na tunayakiri na tunamwambia Kristo kama huyu mwizi, unikumbuke katika ufalme wako. Yaani anayejuta makosa yake mbele ya Kristo, Kristo hatamwacha siku ya mwisho, hatamwacha siku ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze, tusije tuka nani wengine makosa, tukasukumizia wengine makosa tukaona wao ni wadhambi. Lakini tufike mahali tuone kwamba sisi pia, sisi ni wadhambi sana, na hata mateso ambayo tunapata pengine yanachangiwa kutokana na makosa yetu. Hayo tuyaone, tuone hayo kwamba mateso ambayo tunayapata wakati mwingine yanasababishwa na maovu ambayo tumefanya. Na ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzoni mwa ibada, wakati tunapobariki matawi, sema wiki hii tunatafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso, kifo na mwishowe ufufuko. Kwa hiyo kuanzia leo tunaandamana na Kristo katika njia yake ya mateso. Tuandamane naye katika mateso ambayo anayoyapata.